Kuna swala la mbunge wa Kisesa Mheshimiwa Mpina. Tumeona vile vile akichangia hoja, lakini vile vile akitoa kauli mbalimbali, na sasa ikionekana ya kuwa ana mahusiano mazuri na hata viongozi wa chama chake, na tuliona akipewa adhabu bungeni. Baadhi ya wanaharakati wamepaza sauti zao juu pamoja na baadhi ya wanasiasa ya kwamba kile kilichofanyika dhidi yake ilikuwa ni uonevu mkubwa. Rais wa TLS sasa wakili Boniface Mwabukusi, unasema nini ama kauli yako ni nini dhidi ya yale yanayoendelea kwa mbunge Mpina?
Yeah, kama TLS hatujakaa bado na kupitia na kuchambua hali iliyoendelea ili tuweze kujua ni kwa namna gani tunaweza tukaliaddress jambo la Mheshimiwa Luhaga Mpina. Lakini labda tu nikwambie Mr. Odemba, mimi ni wakili wa Mpina, mimi ni mwanasheria wa Mpina siku zote, na kwa hiyo niko conflicted kulitolea maelezo kwa sasa, lakini nieleze tu kwamba swala lake lote tumelipeleka mahakamani. Tuna challenge ule uharamu uliofanyika. Tunajua ameshapata hasara, amekosa vikao, lakini tunataka mahakama impe fursa ya kumsafisha kuhusu ile kufukuzwa au kuondolewa bungeni. Lakini vile vile na masuala aliyolalamikia bungeni ambao badala ya kushughulikiwa wakamgeuzia kibao. Tumeshafungua kesi mahakamani na nadhani wiki ijayo vile vile nitapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania kama wakili wa Mpina kuchambua, muone athari kubwa ya kiuchumi, kiafya na kimaendeleo kuhusu uwekezaji kwenye sekta ya sukari nchini iliyojificha nyuma ya kinachoitwa vibali vya uingizaji wa sukari. Kwa hiyo nitawataarifu na nadhani mtakuwepo. Tutazungumza na kuwaeleza Watanzania ili waielewe kwa kina. Mimi nachotaka, kesi zozote zinazohusu maslahi ya umma, mimi ninapoishika kesi ya namna ile huwa ninahakikisha ninawaeleza Watanzania kinagaubaga, wajue kina, wajue uzito, wajue mantiki ya shauri lile na kwa nini liko mahakamani. Nataka kusema kwamba kuna tatizo kubwa sana lisilo la kawaida na nguvu kubwa zinazotumika kumshambulia Mheshimiwa Mpina ni nguvu zisizo na haki, ila zinamvictimize Mpina kwa sababu tu labda wengi wanaogopa vyeo vyao, wanaogopa kupoteza fursa za mbunge, za ubunge lakini Mpina mimi nimeliona lalamiko lake, nimeona, nimechambua nyaraka. Nikuhakikishie tu Mpina is a patriot, yule ni shujaa, ni mzalendo, na hoja zake bunge lingezisikiliza na kuzifanyia kazi, wangeokoa afya za Watanzania, wangeokoa ajira za Watanzania, wangeokoa fedha za Watanzania.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana wakili Mwabukusi. Tunaelekea sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini vile vile baadaye uchaguzi mkuu 2025. Kwa sasa tunaona kama mwamko wa watu kujitokeza kwenye swala la kupiga kura umekuwa ni mdogo sana. Waangalizi mbalimbali wakidai ya kuwa huenda wizi wa kura katika chaguzi mbalimbali pengine inawarudisha ama inawavunja moyo wa Tanzania katika kujitokeza kwenye uchaguzi. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, upi kauli yako ama mtazamo wako ni upi katika chaguzi hizi zijazo hapa nyumbani?
Yeah, mi nadhani saa hizi tumeendelea kidogo, tumeendelea kutoka kwenye wizi wa kura tumekwenda kwenye ujambazi wa uchaguzi. Kwa hiyo tuna maendeleo kidogo ya wizi ambao sasa tunaweza tukaiba uchaguzi mzima. Sasa ile hali iliyotokeza mwaka 2020 ni hali ambayo haimotivate watu kwenda kwenye uchaguzi, na changamoto kubwa inatokana na mabadiliko ya sheria ambayo mimi kimsingi niseme yalikuwa ni mabadiliko ya bandia.
ambayo waliita tume huru, lakini in fact sio tume huru, ni tume ile ile. Wakabeba vile vifungu vya kwenye katiba wakavipachika pale, wakiviita ndo kama sheria, lakini kitu ni kile kile. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sheria inatamka kabisa anayetakiwa kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ni hiyo tume inayoitwa tume huru, japo sio huru, lakini bado hawajahusika. Tunaona sasa ni wizara inaandaa, TAMISEMI tena ndio inaandaa ule uchaguzi. Haya mazingira ni ya kutapisha, ni ya kukinaisha. Mtu yoyote mwenye akili timamu hawezi kufurahia. Lakini sisi kama TLS tutakutana, tutazungumza na hivi karibuni tutatoa position yetu. Lakini mimi kama mwanasheria ninatoa changamoto kwa wadau, uchaguzi huu ukawe challenged mahakamani, usiruhusiwe kufanyika, na kama ni muda hautoshi, hili limekwishawahi kufanyika, uchaguzi huu upelekwe mbele, uje ushiriki mwaka 2025, angalau zipangwe siku mbili za uchaguzi. Siku ya kwanza ufanyike wa serikali za mitaa, siku zinazofuata ufanyike uchaguzi mkuu. Hili litatusaidia kuhakikisha tunakuwa na tume huru inayosimamia uchaguzi, lakini angalau tunakuwa na mabadiliko kwenye katiba yetu yanayohakikisha yanatoa haki kwa wananchi kushiriki katika uchaguzi, hasa wagombea huru. Kwa sababu kama mtu ana haki ya kupiga kura bila kuwa na chama, awe na haki ya kugombea bila kuwa na chama. Kwa hiyo uchaguzi huu unakatisha tamaa, yani hauna hamasa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa
Watu wanaona mshindi ameshapatikana kabla ya kuingia uwanjani.
Mwabukusi, nakushukuru sana muda wetu. Naam, nakushukuru sana, muda wetu umetutupa mkono. Tunapokuwa tunatamatisha, Mheshimiwa Mwabukusi, rai yako ni nini kwa mawakili? Rai yako ni nini kwa Tanzania? Lakini vile vile rai yako ni nini kwa serikali?
Asante. Kwa mawakili, rai yangu ni moja, waelewe kwamba tunahitaji umoja, kusahau tofauti zetu. Tumetoka kwenye uchaguzi, tumeumizana labda, kwa hiyo tusamehane, tuanze upya, tuone jukumu kubwa linalotukabili kwa taifa letu, kwa mahakama zetu, kwa bunge letu, na kama walinzi wa taifa katika masuala ya kisheria. Kwa hiyo turudi kwa pamoja, tukae, tutulie, tufanye kazi kwa pamoja. Lakini vile vile kwa serikali, ningeiomba serikali ijaribu kuwa accommodative, ivumilie tunapoikosoa, kwa sababu ielewe wao hawasikii maumivu tunayoyasikia sisi. Unajua mtu anayekula na anayetupa maganda maumivu yao yako tofauti kidogo, kwa sababu yule anayekula na kutafuna na kusikia kidogo ana utulivu wa fikra, lakini huyu aliyoko huku jalalani anayetupa maganda, anayekwanguliwa na kikokotoo, ambaye hajui kesho atakula nini, maisha yake ni tofauti kidogo. Kwa hiyo wakiona tunalia wajue ni kwa sababu wametuumiza. Kwa hiyo wawe na uvumilivu wa kutokutupangia namna ya kulia. Wanaweza wakawa na haki ya kutupiga, lakini wasitupangie namna ya kulia. Wajitahidi kusikiliza kilio chetu, au waweke pamba, waendelee kuweka pamba masikioni. Mungu atatusikia siku moja inshallah, mabadiliko yatakuja. Kwa Watanzania, nawakumbusha ndugu zangu wa Tanzania kwamba tuna nchi moja. Nchi hiyo inaitwa Tanzania, hakunaga nchi mbili. Nchi hii na rasilimali tulizonazo ni dhamana aliyotupa Mungu kwa ajili yetu na vizazi vijavyo, miaka 500 600 ijayo. Huko Marekani, Uingereza, wapi tunakokimbilia ni kwa sababu wakati babu zetu wanacheza ngoma na kufanya vitu vingine, babu zao walikuwa wanawekeza na kuja kutuibia huku. Sasa ni wakati wetu sisi sasa kuhakikisha tunazitumia rasilimali hizi kwa umakini na uangalifu Ili zilete maendeleo sasa, lakini zibaki kwa ajili ya kizazi kijacho. Hapa nazungumzia misitu, madini, bandari, mito na ardhi tulizo nazo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.